Sasa kuna kabila fulani hivi ambalo linajulikana ama kuna sherehe ambazo zinajulikana kama Karnataka. Karnataka ni sherehe ambazo zinafanyika kule India na huwa zinafanyika kila kunakokuwa na kupatwa kwa jua ama kila inapotokea solar eclipse. Na wakati wa sherehe hizi ambazo zinajulikana kama Karnataka, bana wanaambia kwamba watoto wote ambao wamezaliwa na ulemavu, watoto wote wenye ulemavu waga wanatolewa nje, wanachimbiwa shimo, wanazikwa ndani ya shimo, kasoro kichwa tu ndio kinaachwa nje kwa muda wa masaa kuanzia 6 mpaka masaa 7 hivi, 6 to 7 hours. Hawa watoto wanakuwa wamezikwa humo ndani. Unaambiwa kwamba hii ni njia ya jamaa kuweza kutumia kuwaponya hawa watoto kutokana na ulemavu. Eti mtoto akizaliwa na ulemavu, ngoja tu siku ya solar eclipse ama kupata kwa jua, mashimo yanachimbwa asubuhi na mapema kabisa. Watoto wanazikwa kuanzia asubuhi hiyo mpaka itakapomalizika masaa kama 7 ama 8 hivi, alafu watoto wanaenda kuchimbuliwa, wanatolewa upya. Sasa kama mtoto alikuwa na ulemavu wa aina yote, akishazikwa alafu afukuliwa baadaye, anapatikana eti ameshapona huo ulemavu. Ni utaratibu na ni tamaduni na ni sherehe kabisa huwa zinafanyika. Inajulikana kama Karnataka. Hii ni mpya kabisa kutoka kule India kwenye 411 za dunia. Baki na hiyo kwa sasa, ladies and gentlemen.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Tumalize ise. 411 bado inaendelea. Bana, nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule New York Marekani. Sasa kule New York Marekani, bana kuna mgahawa restaurant ambayo inajulikana kama Food Breathwork Experience. Food Breathwork Experience ni mgahawa ambao watu wanaenda kule kula chakula na kunywa vinywaji wakiwa uchi wa mnyama. Yeah. Yaani ukitaka kwenda kuingia kwa ndani kwenda kupata chakula chako, kwenda kujirusha, unaingia kwa ndani uchi, ni kama unaingia bafu hivyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba unaenda kuketi, upewe chakula, vinywaji, lakini unaambia kwamba humo ndani vyakula ambavyo vinapewa wateja ni chakula cha aina yote ambacho kimetokana na mimea. Kama wewe ni vegetarian, hii inakuhusu. Hamna vyakula vya nyama nyama humo ndani. Sasa unaingia huko ndani, lakini kiingilio, I say, kiingilio cha kuingia katika mgahawa huo ambao nimetoka kutajia ambao unapatikana kule New York Marekani ni kwamba unaanzia dola 44 mpaka dola 88. In between $44 to almost $88. Yani entrance kwa pesa za Kenya, acha nikupigia mahesabu haraka haraka usiumize kichwa chako, ni takriban shilingi 6,000 fulani hivi mpaka shilingi 12,000 fulani hivi za Kenya. Hiyo ndio entrance, kiingilio cha kuingia katika huu mgahawa ambao nimekuambia kwamba unajulikana kama Food Breathwork Experience. Unapatikana kule New York Marekani. Najiuliza swali moja, ungetamani kwenda kupata misosi sehemu kama hii hapo? Imagine unaingia kwa ndani, toa nguo zote, waingia. Wanasema kwamba huwa wanafanya hivi kama njia ya kuweza kuunganisha nafsi zao na uhalisia wao, kwa kizungu connecting soul and the reality. Bana, kuna wakurungu ambao mimi naamini kabisa kwamba huu mkahawa ungekuwepo hapa 254 ungekuwa unajaa kinyama, mshikaji wangu, sio mchezo. Hii inaitwa hashtag 411 za dunia. Stick around and I need the 5-star presenter Rama K.
Your 5-star presenter.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.